Jopo la wahariri na waandishi wa habari mbalimbali hapa nchini wametembelea mradi mkubwa wa kimkakati wa bwawa la kuzalisha umeme wa maji Mwalimu Julius Nyerere megawati 2115 na kujionea kazi mbalimbali zinazofanywa usiku na mchana na wakandarasi ili kutimiza azma ya serikali ya awamu ya tano kufikia uchumi wa kati wa juu kupitia viwanda na uwepo wa umeme wa kutosha nchini, hali itakayopunguza gharama za umeme kwa wananchi na kuvutia sekta ya uwekezaji nchini.
Tunafanya kazi saa 24. Hapa nimeleta mahali ambapo kwa kweli katika historia ya mradi huu ni mahali muhimu sana. Hapa imefungua milango kwa vitu vingine muhimu sana kufanyika. Njia ya mto ilikuwa ni hii hapa, kupitia hapa tuliposimama hapa, lakini tukatengeneza diversion tunnel au andaki la kuchepushia maji ambapo ni hilo hapo mnaliona. Sasa siku ambapo tulianza kuchepusha maji tarehe 18 mwezi wa 11, na hiyo event alishuhudia waziri wetu mkuu, Mheshimiwa waziri wetu mkuu. Ndio hapa penyewe. Haya maji yote yamechepushwa, yameelekea wapi? Yameelekea huko chini kupisha nafasi ya kujenga sasa ukuta wa bwawa hapo chini. Na tutakwenda pale mtaona tunapoanza kujenga ukuta wa bwawa. Sasa hii ilikuwa ni milestone kubwa katika mradi huu, kuchepusha maji, kuruhusu shughuli muhimu ya kujenga ukuta wa bwawa kufanyika. Tukitoka hapa tutakwenda kuona sasa ujenzi wa ukuta wa bwawa. Tulikuwa pale juu, nikasema andaki inapita chini yetu, na ndio ile hapo. Kwa hiyo jamani, nataka muone hii alafu tuendelee na.
Kwa kuwa wao ndio wanaopeleka ujumbe kwa wananchi, ambao wananchi wana haki ya kupata taarifa, ni vyema basi taarifa hizi ambazo zinapita mikononi mwao ziwe ni taarifa ambazo ni sahihi, lakini ni taarifa ambazo zinaweza kumwelimisha mwananchi akaweza kufahamu kwa kiasi gani ni vitu vikubwa vinafanywa na serikali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa kuwaleta wahariri hapa, kwanza ilikuwa kuwaonyesha vile vitu ambavyo wanavisoma tu kama labda switch yard inakuwaje, sehemu ya mtambo wa kuzalisha umeme unakuwaje, kwa maana sehemu ambapo inaendelea powerhouse, wanapojenga powerhouse, lakini diversion tano wameona kwenye picha, wamekuja kujionea leo, wakiona kwa macho anaona kwa kiasi gani huu mradi tunaweza tukauita ni mega project, kwa maana ni mradi mkubwa sana. Ukiona kwa macho ni tofauti na ukiona kwenye picha, na inamsaidia sasa yeye kuweza kutafsiri ule uhalisia kwa mwananchi wa kawaida, na mwananchi akaweza kuthamini au kuona kwa kiasi gani serikali inawekeza juhudi usiku na mchana kuhakikisha inaleta maendeleo kwa ajili yake na kodi yake inatumika kwa ufasaha.
Mradi huu mkubwa wa kuzalisha umeme kwa ukanda wa Afrika Mashariki unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2022 mwezi Juni, ambapo kiasi cha shilingi trilioni 6.5 zitatumika kukamilisha mradi huu. Hawa hapa baadhi ya wahariri nchini waliopata fursa ya kujionea na kutoa neno lao.
Sasa Watanzania wengi walikuwa hawajui kwamba huu mradi ukoje. Sasa mimi kama mwandishi na pia ambaye ni gatekeeper ndani ya chumba cha habari, mhariri, nimepata hii nafasi ya kuweza sasa kudadavua vizuri huu mradi. Kwa hiyo hata kama nikipata story kutoka kwa mwandishi, nitaweza kuisoma vizuri na kuweza kutoa habari ambayo inaeleweka kwa wananchi, kwa sababu kulikuwa na hali ya upotoshaji mkubwa sana. Walikuwa wanasema huu mradi unakwenda kuharibu mazingira. Kulikuwa na taarifa nyingi sana za UNESCO na watu wengine wa huko nje. Lakini leo tumefika hapa, tumejionea wenyewe. Ukataji wa miti ambao ulikuwa ukihubiriwa hauonekani. Miti imekatwa sehemu ndogo sana na eneo kubwa limebaki. Lakini mradi wenyewe unakwenda kuwanufaisha zaidi wa Tanzania, kwa sababu megawati 2115 si chache kwa nchi kama Tanzania ambayo sasa inaingia kwenye uchumi wa ambayo tayari imeshaingia kwenye uchumi wa kati na inaelekea kwenye uchumi wa viwanda.
Tumeona kwamba ni mradi mkubwa, na wakati mwingine ukiwa hujafika hapa, wakati mwingine huwezi kupata picha ya ukubwa wa mradi, lakini ukifika hapa unaona jinsi ambavyo mradi mkubwa. Tunafahamu kwamba tunatumia zaidi ya shilingi trilioni 6.5 za Tanzania. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na ambao utakuwa na manufaa kwa Watanzania. Kwangu mimi kama mhariri, nafikiri hii ni fursa nzuri ya kuelewa, na hiyo inanipa nafasi sasa taarifa za mradi huu zinapokuwa zinakuja, mimi mwenyewe ninao uwezo hata ninapohariri taarifa na kuwa nahariri au natoa maelekezo ya nini kifanyike, nini kipya, inakuwa ni jambo zuri na watu waweze kuuma ambao mimi na utangazia au napelekea taarifa uweze kuelewa jinsi mradi huu unavyokwenda na manufaa yake kwa ujumla. Tunajua kwamba umekaa muda mrefu tangu ulivyo Kuwa umebuniwa wakati ule miaka ya 70, lakini haukuweza kutekelezwa kwa sababu tofauti tofauti na pingamizi za kimataifa, mambo ya mazingira. Lakini leo tunaona kwamba mradi huu unatekelezwa kwa utashi wa serikali ya Tanzania. Ni jambo jema na utakuwa na manufaa kwa kupatikana kwa umeme wa kutosha kwa viwanda na vile vile kwa matumizi mengine ya Watanzania.
Kikubwa kinachofurahisha kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere wa maji, kuna kila section kinaendelea. Hakuna section moja inayofanya kazi alafu inaachia nyingine, alafu ndio labda baada ya moja kukamilika nyingine iende. Zinapelekwa zote kwa pamoja, na ni hii kitu ndio imetupa imani kwamba itakapofika Juni hiyo waliosema Juni 2022 kitu kinawaka hapa. Matumaini yapo kabisa, kwa sababu unaangalia kwamba kuanzia kule kwenye kucontrol maji, kuchepusha maji, kuja mpaka kwenye kuzalisha, mpaka kuja kwenye switcher, kote kuna kazi zinazoendelea na kuna wakandarasi wako site. Hii ina maana kwamba hela inayowekwa hapa haikai, iko kazini, na huenda ikawa tena na kuna nyingine ambayo inahitajika zaidi ya kwa kulingana na kazi iliyoko hapa na hela iliyotajwa, unaona kazi ni kubwa zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.